Niwie radhi kwa sababu sintozungumza sana. Kama saa 8 kamili kuna sehemu wanasema kuna harusi Masjidi Hisani Ndala, walikuwa wameniomba nishiriki nao baada ya sala ya Ijumaa. Labda kwa uchache mawili. La kwanza ni ili swala la wanasema muujizatu naum wasam'i, muujiza wa kulala na kusikia. Nilikuwa nimepanga nilikuwa naiandaa hiyo mada ndo nije nayo. Baadaye nikasema hapana. Inaweza ikawa sasa sio hutuba, ni darsa. Umeelewa? Inaweza ikawa inakuwa hutuba ni tofauti kidogo na darsa. Kwa hiyo inshallah siku nyingine nikijaliwa takuja kuzungumzia kama hutuba tu hivyo hivyo kuhusu usingizi, umeelewa bwana, na namna ya kujifunza kupitia usingizi. Uislamu ni dini iliyokamilika. Ndio wanasema ni nidhamun mutakamil. Uislamu ni mfumo uliokamilika na ni mfumo wa maisha ya duniani na akhera. Ndani ya mfumo kuna mambo yanayohusu uchumi, yanayohusu siasa, yanayohusu jamii, utamaduni na kadhalika. Kwa hivyo kama ni mfumo uliokamilika, maana yake ni kwamba suluhisho la mambo yote limo ndani ya Qur'an. Suluhisho la mambo yote limo, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay. Sawa, maana yake kila kitu unatafuta jawabu la swali unalojiuliza limo ndani ya Qur'an. Uzuri wa Uislamu ni upe sura ya mwanafunzi aliyoko kwenye chumba cha mtihani. Mwanafunzi anapokuwa kwenye chumba cha mtihani kuna majibu ya kuchagua. Yako maswali yanayokuaga na majibu ya kuchagua, ile multiple choice wanasema. Si ndivyo mliosoma? Sisi tunajitahidi hivyo. Multiple choice, shekhe ni mwalimu hapa. Ni swali linakuwa moja na mwalimu amekuwekea majibu ya swali hilo. Aghlabu ya majibu yale, aghlabu, nikisema aghlabu maana yake zaidi. Sawa bwana? Almost majibu yale sio ya kweli isipokuwa moja. Yaani sio yote yale majibu manne uliopewa uchague ni sahihi. Sahihi linakuwa jibu hili. Si ndivyo shekhe? Kwa hivyo hatuwezi kusema mwalimu amekusudia kumpotosha mwanafunzi kwa kumwekea maswali mengi potofu na swali moja kuwa sahihi. Sidhani kama kuna mwanafunzi anaweza kusema huyu hana maana, mwalimu gani bwana anatokea majibu ya uongo. Si ndivyo? Kuna mwalimu alishatuhumiwa kwa kumpa mwanafunzi majibu manne ya uongo, matatu ya uongo, moja la kweli. Lengo la mwalimu ni nini? Lengo la mwalimu ni kupima uelewa, ufahamu na weledi wa mtoto, kwamba anawezaje kubaini jibu sahihi kati ya majibu mengi yasiyokuwa sahihi. Ndio lengo lake. Kwa hiyo mwanafunzi hodari ataliona jibu sahihi, si ndio bwana, na atayaacha yale majibu yasiyokuwa sahihi. Mwanafunzi mzembe ndio hataweza kujua kati ya majibu sahihi, sio majibu yasiyo sahihi na jibu la sahihi. Umenifahamu? Uzuri wa Uislamu ni sawa na mwalimu aliyoko kwenye chumba cha mtihani ambaye pamoja na kuweka majibu yasiyokuwa sahihi kwenye swali alilowauliza wanafunzi wake, Uislamu unamweleza kabisa mwanafunzi kwamba katika haya majibu haya matatu sio sahihi, sahihi ni hili. Umenielewa? Umenifahamu? Yaani Uislamu nakupa tu mfumo huo sura ya mwalimu. Kwa duniani mwalimu atakayeweza kuwaonyesha majibu wanafunzi wake hana kazi. Na inawezekana mtihani huo ukafutwa ukarudiwa siku nyingine kwa kosa la mwalimu kuwaonyesha majibu wanafunzi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyo rahimu, alivyo mkwe, anavyotupenda ni kwamba kaweka majibu mengi, mengine yasiyokuwa sahihi, lakini akatueleza hili sio sahihi, hili sio sahihi, hili sio sahihi, hili sio sahihi, sahihi ni hili. Umeanza kupata picha ninachokiongea au bado?
Moja katika majibu yasiyokuwa sahihi, moja, nazungumza tu kwa ufupi, moja, shaitani. Shaitani ni moja kati ya majibu yasiyokuwa, si ndivyo bwana? Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Sijui unanianza kunipata. Kwa nini? Kwa sababu mtu narudi, kuna mtu anaweza akasema hivi, kama Mwenyezi Mungu angetaka sisi twende peponi, alimuweka shaitani wa nini wakati anajua kazi yake ni kutupotosha? Hilo swali halijawahi kupita kichwani kwako? Yaani Mwenyezi Mungu anajua kabisa huyu ibilisi ndio laanatullah, na kazi yake yeye ni kutufanya sisi tupotee. Sawa bwana? Sasa kama alitaka sisi twende peponi, kwa nini alimuweka shaitani? Si ndivyo? Narudi kwa mfano huo. Kwani mwalimu anapotoa mitihani huwa anakusudia wanafunzi wafeli? Si ndio? Leo twende kimfano hivyo hivyo. Mwalimu hawapendi wanafunzi. Kwa nini awape mitihani kama anataka wafaulu? Maana yake ni kwamba tupo kwenye chumba cha mtihani, matokeo ya mitihani yetu yatatokana na juhudi zetu. Lakini bahati nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwalimu aliyetuambia hili sio jibu sahihi, sheitani kwako ni adui. Sasa wewe unashindwaje kumfanya sheitani kuwa ni adui? Yaani hili swali sio sahihi, wewe unashindwaje kuliacha swali hilo? Maana yake ni kwamba kama utalichukua lile jibu ambalo sio sahihi na umeambiwa hili sio sahihi, ukaliweka kwenye kisanduku cha majibu, hivi nani dhalimu? Dhalim ni Allah Subhanahu, ni mwalimu aliyekwambia hili jibu sio sahihi, au dhalimu ni wewe uliambiwa hili jibu sio sahihi na bado kichwa mchunga ukaliweka kwenye sanduku la majibu? Aliyejidhulumu nani? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Hapo.